Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa ajili ya kuangalia
Dialysis
mapokezi ya ukumbi huu. Tunaona wananchi wanasogea karibu kabisa kwa ajili ya kupata kwa ukaribu kabisa Profesa Jay namna tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia makubwa ambayo yamekuwa yakitendwa ndani ya Profesa Jay kusherehekea pamoja kwenye hili mafanikio makubwa ya Profesa Jay.
ni Leo hii ukisikia mtu anakuja dialysis, anakuja dialysis, ni Taratibu. Liquid inatoka nje
Nakupiga kofi.
na chemical
Oa eh.
inaingiza maji, madini yamechanganyika, inawezekana wakitoka pale wana kiu sana na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja wetu kubwa lililotuleta hapa kumsupport, naomba ni buy time kidogo tumsubirie akae, kumsupport Professor Jay kwenye foundation, lakini kila mmoja wetu na sisi akiondoka hapa aondoke na elimu ambayo akamsaidie mwenzie, lakini aanze kwa kujisaidia na yeye mwenyewe. Karibu sana Professor Jay. Tusubiri sindano.
Haya, kama hamtajali, naomba tusimame ndani ya ukumbi na tupige hayo makofi tafadhali, na kwa vile vile kwa sababu mgeni wetu wa heshima pia ameshaingia ndani ya ukumbi huu, naibu waziri wa afya, karibuni sana. Na matukio haya yanaonyeshwa moja kwa moja kupitia Clouds. Kama mtakuwa mna link tafadhali mnaziangalia kupitia YouTube, naomba tafadhali sana tuweze kuwa tukuzisambaza sasa. Kwa hiyo katika wakati huu ambapo mnaangalia ndani ya ukumbi huu tumeshakuwa na wasilisho la kwanza ambalo lilikuwa ni la CEO wa foundation hii ambaye alieleza madhumuni yetu ya kuwepo hapa usiku wa leo. Ratiba yetu inahusisha wasilisho ambalo linaendelea chini, na sasa hivi Profesa Janabi yupo katika jukwaa hili ambapo anaanza kuelekea kutuelezea kuhusu ugonjwa huu haswa, kama naweza nikauita ugonjwa au hali na dalili mbalimbali ambazo na matibabu yake yatakuwa namna gani. Na naomba karibuni mkae, nawashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tuendelee na kazi. Profesa, jisikie huru kabisa, na sasa viongozi wetu hapo wameshaketi.
So, Professor Jay, nafikiri wewe ndio unataka kutukaribisha, lakini karibu sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu. Kwa huwa napenda kuanza my presentation na quotation ambayo inasema, "Let food be